Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, mtu wako makini kabisa. Karibu sana katika kipindi cha Mikasa, na leo ni siku nyingine. Utaratibu wetu ni ule ule, tunakutana na watu ambao wana visa, mikasa na vitu hivi mara nyingi sio vya kawaida, ni vitu ambavyo ukivisikia kuna namna fulani lazima utastuka, kwa sababu sio vitu vya kawaida. Leo ni siku nyingine, niko na bwana mmoja hapa ambaye huyu kama ushakusikia stori nyingi sana kuhusiana na neno Gambosh, sijui kijiji kinaitwa Gambosh. Sasa huyu jamaa ana siri kubwa sana kwa sababu ashai kwenda kule akaishi. Gambosh wanasema ni sehemu ya nguvu za giza. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo alivipitia huyu, lakini pia aliwahi kuishi na jini, akaenda machimboni, akachukuliwa kivuli, akanusurika kufa. Yaani stori yake ni ina vitu vingi sana. Kwa hiyo tuko naye hapa na tutazungumza naye. Bwana vipi?
Safi kaka, kwema kabisa.
Kwema. Kwa majina unafahamika nani?
Jina langu linalojulikana sana ni Zablon C Mwita, lakini naitwa Zablon Charles Mwita.
Zablon C Mwita ni ya nini?
Sasa unajua yani mimi nimeandika vitabu, kwa hiyo kwenye ile C Charles ile niliweka kifupi tu, kwa hiyo nikaweka C pale nukta, kwa hiyo naitwa Zablon C Mwita, ndilo jina linalojulikana sana hilo. Yeah.
Okay, sasa mimi nilivyosikia kwa mara ya kwanza kuhusiana na wewe na vitu ambavyo ulivipitia nilistuka kidogo. Mwanzo wa misukosuko ilianzaje?
Okay. Basi mimi ningependa yani nianze mwanzo kabisa mwa simulizi yangu. Okay. Na mimi naitwa Zablon kama nilivyojitambulisha hapo awali. Nimezaliwa mwaka 1986 mwezi wa 8 tarehe 28 wilaya ya Serengeti Mugumu. Ya, sasa wakati mimi nakuwa nyumbani tulikuwa na maisha mazuri sana. Baba yangu mimi alikuwa ni katibu wa CCM, ambapo yani tuseme kwa sasa hivi ni mtendaji. Yani sasa hivi vile vyeo ndo baadaye vilibadilishwa wakaitwa watendaji. Kwa hiyo maisha yalikuwa mazuri sana na tuliishi vizuri. Bahati nzuri mimi ndo nilikuwa mtoto wa kwanza. Ya, ilipofika 89 mamangu akawa amepata mtoto wa pili, na ilipofika tena 92 tukapata mtoto wetu tena wa tatu, wa pili, na 94 tukapata mtoto mwingine ambaye ni wa nne anaitwa Christina na alizaliwa siku ya Krismasi. Sasa kabla huyo mtoto hajazaliwa, ya alikuja bibi kizaa baba.
Mdogo wako huyo
Ya, akawa ametokea Bunda huko, na nia na dhumuni alikuwa amekuja kwamba tuishi wote pale nyumbani Mugumu Serengeti.
pale nyumbani,
Ya, sasa bibi kwa kweli siku amekuja alituletea zawadi, karanga, pipi hizi, biskuti. Kwa hiyo tulifurahi kumuona kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa sijawahi kumuona, ndio ilikuwa mara ya kwanza. Ya, sasa baada kama ya siku kama tatu hivi, nakumbuka siku hiyo nilikuwa natoka kwa shangazi yangu, ilikuwa ni jirani. Ya, sasa nikapita sehemu moja, kulikuwa na uwanja ambao vijana walikuwa wanapenda kucheza mpira. Kwa hiyo nikakuta vijana watatu, mmoja alikuwa ni kiukoo ni ba mdogo.
ndugu yako
Ni ba mdogo. Alafu mwingine alikuwa ni mtoto wa wawili walikuwa ni majirani, yani tumepakana nao. Sasa nilisikia wakimuongelea bibi, na mmoja alikuwa anawaambia kwamba kwao hawalali usiku, kuna mtu anarukaruka nje, mara wanasikia vitu kama vinarushwa juu ya bati. Sasa mmoja akamwambia kwamba atakuwa ni bibi yake Zablon, kwa sababu yule bibi ni mchawi sana. Miaka iliyopita tulikuwa tunaishi kijiji kimoja kinaitwa Msati. Kuna mganga mmoja alikuja akawapa watu, akawapa madawa, yani wachawi ambao walikuwa wanahisiwa ni wachawi, wakawa wanaongea siri zao hadharani.
hadharani.
Kwa hiyo na huyo bibi naye alipopewa aliongea vitu vya ajabu sana. Kwa hiyo bibi ni mchawi. Kwa hiyo kama hajaacha hapa kijijini kutawaka moto. Ya, hiyo ilikuwa ni 94. Sasa mimi nilivyosikia yale maneno
Hapo ulikuwa na umri gani?
hapo, ina maana 94, tuseme mimi nimezaliwa 86. Ya, kwa hiyo ile 86, 87, 88, 89, 90, 91, 94, ina maana nilikuwa na miaka 6. Ya, kwa hiyo nilikuwa najielewa. Ya, kwa hiyo nikaa nimetoka pale moja kwa moja nikaenda hadi nyumbani. Nikaa nimemuita. Bahati nzuri nilimkuta bibi huko nje amekaa chini ya mti wa mpapai. Ya, nikamsalimia, akaniambia tulishasalimiana. Nikamwambia nina habari, akaniuliza habari gani? Nikamwambia mimi nilivyokuwa napita nimemsikia kuna kijana mmoja alikuwa anaitwa Nguti, ilikuwa ni jirani na kwetu, walikuwa na kuongea hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Sasa nikamaliza, akakunja kama uso hivi. Sasa nikamuuliza, je, ni kweli bibi wewe ni mchawi? Basi
Kile kitoto hiyo.
akanitizama. Basi alivyonitizama akacheka. Baada hapo akasema, ya, mimi ni mchawi. Na ya, akaniambia, na kwa sababu umeshagundua hivyo, basi nitakuonyesha kwamba mimi ni mchawi au mwanga.
Akakwambia hivyo?
Nachokumbuka alinikazia macho fulani hivi kama ya hasira. Baada ya pale, yani kama vile yani nilipoteza, yani kama vile yani niliehuka yani. Ya, kwa hiyo nachokumbuka niliondoka nikaenda mpaka kwenye chumba cha babangu mzazi alikokuwa analala, nikafungua drawer. Kwenye ile drawer kulikuwa na vidonge vingi sana. Kwa hiyo nikaanza kula vidonge. Na wakati nakula vile vidonge vilikuwa ni vichungu sana, kama kumbuka zamani kulikuwa na vidonge vilikuwa vinaitwa chloroquine. Ya, vilikuwa ni vichungu sana. Lakini ndio nilianza kula vile vidonge, nilikuwa navisikia vitamu kabisa kama pipi kifua.
Wakati ni vichungu.
Ya, kwa hiyo nikala vile vidonge nikamaliza, nikachukua kulikuwa na Panadol mle nikala. Yaani kulikuwa na vidonge mpaka vya usingizi vyote nikala mpaka vikaisha. Sasa baada ya kuwa vimeisha, nilisikia nyuma kama kuna mtu anatembea hivi, kugeuka nikaa nimemkuta bibi yangu, na nilikuwa usawa mlango na hata sikumuona wakati anaingia. Kwa hiyo akanitizama akacheka, akawa amenishika kichwa. Kwa alivyonishika kichwa akili zikarudi.
Zikarudi kawaida.
Basi nikaa nimetoka nikakimbia hadi kwa shangazi kule ambako nilikuwa nimetoka awali. Kwa hiyo nilivyofika nilikuta wametenga viazi na maziwa. Basi wakati wanatenga pale tumbo likaanza kuniuma, maana kulikuwa na kaumbali kama ka dakika 10 hivi hadi kufika pale au dakika 5, sana sana dakika 10. Kwa hiyo nilipofika pale tumbo likawa limeanza kunisokota kwa sababu ya vile vidonge nilivyokuwa nimekula kwa wingi. Kwa hiyo kupita muda wakatenga viazi na maziwa tukaanza kunywa. Kwa hiyo kila nilipokuwa nikinywa maziwa yale najisikia napata ahueni. Kwa hiyo nikaa nakazana kunywa maziwa na kula na kula, na tulikuwa watoto wengi, chakula kilikuwa ni cha kugombania. Kwa kama unavyokumbuka 94 ile nyuma yake 93 kulikuwa na njaa kubwa sana yani kwetu kule mkoa wa Mara. Mpaka tuliletewa samaki fulani hivyo walikuwa wanaitwa samaki wa mkebe ambao walikuwa wanawekwa kwenye makopo. Kwa hiyo 94 hiyo kulikuwa bado kuna njaa njaa, ndio watu wamevuna vyakula. Maana 93 kulikuwa na kiangazi kikali, alafu walishuka wale nzige wakawa wamekula vyakula vyote. Kwa hiyo chakula kilikuwa ni cha kugombania pale. Hatimaye chakula kikakimesha na vilikuwa ni viazi. Kwa hiyo vilivyoisha hali yangu ikawa inazidi kuwa mbaya. Yaani kama vile nasikia kama kuna liusingizi fulani linanivaa. Kwa hiyo nilichofanya nikatoroka kule kwa shangazi, nirudi tena nyumbani. Nishasahau kilichonikuta tena, nataka kurudi nyumbani.
Hapo ilikuwa kama saa ngapi?
Ilikuwa majira kama saa 5 asubuhi hivi. Ndio. Basi nikaanza kutembea pale kwa shangazi. Nimefika nusu ya safari, hali ikawa ngumu. Nikaishiwa nguvu kabisa, machozi yanantiririka kwenye macho, tumbo linaniuma ile mbaya na nguvu zimesha kutembea siwezi. Kwa hiyo nilichofanya kwa mbele kidogo kulikuwa na barabara ya ng'ombe ambao ng'ombe walikuwa wanapita na watu wanapita kutoka mashambani, wengine wanaenda mashambani, na ilikuwa ni nimebakiza kidogo nifike lile eneo. Kwa hiyo nilichofanya nikaanza kutambaa sasa ili walau nifike pale barabarani, labda naweza nikapata msaada.
Miguu ilishindwa kufanya kazi.
Yani mwili wote yani nilikuwa nimeishiwa nguvu kabisa. Basi nikaanza kutambaa pale taratibu, hatimaye nikaa nimefanikiwa. Yani sikufanikiwa kufika barabarani, lakini nilikuwa nimefika jirani na kwenye ile barabara. Ya, kwa hiyo nikaa nimepoteza fahamu pale. Yani nguvu zimenisha sasa kiasi kwamba ni kama vile nataka kufa. Sasa Mungu saidia, yani sijui tu hata ni muujiza gani ulitokea, nikashikwa na kichefuchefu. Ya, nikaanza kutapika, nikatapika sana pale. Sasa kidogo nikaanza kupata nguvu. Kwa hiyo nikatambaa, nikatambaa hadi nikafanikiwa kufika pale barabarani, lakini bado sikupata msaada wote. Lakini baada ya muda nikaa nimesikia nimepata vinguvu nguvu baada ya kuwa nimetapika. Kwa hiyo nikanyenyuka, nikajikaza, nikatembea mpaka nyumbani kwao na mmoja wapo wa vijana wale waliokuwa wanamuongea bibi wale. Ya, nikafika pale, bahati nzuri nao nikakuta walikuwa wanakula nani mihogo. Ya, kwa hiyo wakanikaribisha, walivyonikaribisha walikuwa wanakunywa mihogo na togwa. Nikamwambia mimi togwa hamna, kama kuna maziwa nipeni. Kweli wakaenda wakaniletea maziwa nikanywa, yalikuwa maziwa fresh.
Kwa kidogo nikajisikia nimepata kanguvu, nikarudi hadi nyumbani. Sasa nilipofika nyumbani nilimkuta bibi na mabibi wengine ambao walikuwa wanahisiwa kwamba ni wachawi pale kijijini.
Uliwakuta nyumbani
Wamekaa pale pale alipokuwa bibi amekaa. Sasa wakati naenda walikuwa kama wana, yani kama vile walivyoniona, yani kama walishtuka fulani hivi. Ya, sasa mimi sikuwasemesha moja kwa moja, nikaingia kwenye chumba cha babangu, ilikuwa ni nyumba ya nyasi lakini zile za mviringo zile. Ya, nikalala nikaingia kulala. Nakumbuka nilikuja kuamshwa na mtoto wa shangazi majira kama saa 10 jioni hivi. Ya. Kwa hiyo saa 10 jioni alivyoniamsha akaniambia twende tukaoge, ukaoge. Nikamwambia mimi sijisikii vizuri, akaniambia twende tukaoge hivyo hivyo alafu utarudi. Basi nikaenda nikaoga. Baada ya kumaliza kuoga, tulioga ilikuwa ni kisimani. Tulivyomaliza akaturudisha nyumbani. Nililala mpaka usiku kama saa 2 kasoro hivi ndo nikaja kuamshwa na baba. Akaniambia mbona umelala mpaka saa hizi? Unaumwa? Nikamwambia hapana, siumwe. Akanipima akasema mtoto anaumwa, ana joto kali sana. Na wakati huo nilikuwa na usingizi mzito sana. Basi mzee akawa ametoka akaenda chumbani kwake kule. Alipofika kule dawa hamna hata moja. Sasa bahati hamna dawa hata moja.
ambazo ulikuwa umekula wewe,
Akarudi haraka akaja akaniambia, wewe umekula zile dawa? Nikajiongeza tu nikamwambia, kwa sababu baba kipindi hicho alikuwa ananipenda sana. Nikamwambia ndio, nilikuwa nasikia kichwa kinaniuma nikaa nimemeza dawa. Sasa umemeza dawa, kwa nini umemeza zote? Nikamwambia mimi nilikuwa sijui dawa ya kichwa, kwa hiyo nikaona nimeze zote ili nipone haraka.
kwa ukapiga zote.
Basi akasema mtoto akawaamrisha pale maziwa fresh hapo hamna, kamateni ng'ombe kwa wakakamua haraka haraka, nikaa nimepewa maziwa nikanywa. Basi kesho yake nimeamka, bibi ananiambia bwana, nashukuru kile kilichotokea hujamwambia mtu. Kwa hiyo naomba uwe hivyo hivyo, lakini yale mambo kama ulivyoyasikia naomba ukae hivyo hivyo. Ila hao walioyafanya, waliokuwa wananiongea mimi nitawaonyesha cha mtema kuni. Kweli haukupita muda, kijana mmoja aliacha shule akawa ametoroka. Mwingine alifariki naye kwa kutatanisha tu, akasema kwamba alikufa kwa ugonjwa wa tetenasi ambaye ndio baba mdogo alikuwa anaitwa Samuel. Mwingine naye tena ambaye ndio alisema kwamba bibi hawalali usiku pale kwao anawasumbua, naye alikuwa kichaa maskini. Unaona, ilikuwa ni nyumba ya jirani tu na kwetu, alikuwa anaitwa Nguti huyo kijana, alikuwa rafiki yangu sana. Basi maisha yakaendelea. Sasa huyo Nguti ambaye alikuwa kichaa, kakake alikuwa anaoa. Alafu mama yake na huyo kijana, japo awali mimi sikuwa najua kama ni mchawi, lakini alikuwa ni mchawi yule mama. Basi sasa ule mji ambao alikuwa huyo kijana anaoa, sasa huyo mama yake alikuwa hataki huyo kijana aoe. Yaani baadaye ambapo nilikuja kufahamu kwa baadaye. Sasa wakawa wanataka yule binti ambaye anaolewa auawe.
Nani alitaka uwawe?
Wale wachawi sasa, wachawi ambao kilikuwa ni kikosi cha bibi yangu mimi.
Bibi naye akiwepo.
Sasa nakumbuka siku moja nilikuwa nimeanza shule, ilikuwa 94 hiyo ndo nilikuwa nimeanza, ilikuwa mwezi wa 11 ndo nilikuwa nimeandikishwa darasa la kwanza. Lakini sasa zamani si ulikuwa kuna ile kwanza ile mwezi wa 11 mnaingia mnakuwa mnaandika chini nini, afu mwaka unaofuata mwezi wa kwanza ndo mnaanza sasa la kwanza. Sasa siku mimi nilikuwa nimetoka shuleni, yani nilivyofika nikala chakula, mama alikuwa anamsuka huyo binti ambaye ndo alikuwa anataka kuolewa sasa. Yeah. Basi wakati anamsuka bibi akawa ameniita, mimi nilikuwa nimekaa pembeni. Bibi akaniita akaniambia bwana njoo. Nikaenda, akaniambia sasa sikiliza, yule binti pale unamwona yule anayesukwa yule na shida na nywele zake. Kwa hiyo nakutuma uende unichukulie zile nywele uniletee, nitakupa hela uende ukale nini, ukale biskuti au kama utataka miwa ukale.
Wewe anakuambia.
Nikamuuliza utanipa shilingi ngapi? Akaniambia nitakupa shilingi 50. Kipindi hicho 50 ilikuwa kubwa, afu ilikuwa ya noti. Nikamwambia basi hamna shida. Basi Nikaenda pale kukaa karibu na yule binti pale. Sasa mimi nikaa navizia nywele zidondoke nizichukue, lakini wakati niko pale yule binti mwenyewe alikuwa ameshikilia kumbe nywele mkononi, kwa sababu mtu anaposuka siku na zile nywele unakuta wanachana hivi zinakatika, anampa yule anashikilia, akaniita. Sasa ndo mama alikuwa amemaliza kumsuka, chukua hizi nywele nenda ukazidumbukize chooni. Sawa, basi nikaa nimezichukua. Sasa wakati naondoka pale kwenda chooni, na bibi naye huku kanyenyuka. Ya mimi nikaongeza mwendo, ile nakaribia kufika chooni, bibi akanipiga kikumbo, akaanza kunitukana, na maana unioni, rudi huko, mimi naingia kujisaidia. Afa akaninongoneza taratibu, hizo nywele usizidumbukize chooni kama tulivyoongea, sawa? Kaambia ndio. Akaingia zake chooni. Mimi wakati ameingia chooni sasa pale, mimi nikajua bibi ni mchawi huyu.
Ukajua
Huyu binti wanataka wamuue. Sasa hapa huyu binti rafiki yangu sana. Sasa nitakachofanya inabidi nitafute nywele zingine. Basi sasa mimi nikaanza kuzunguka pale mtaani kuangalia kama naweza nikapata nywele zingine. Kwa hiyo nimezunguka zunguka kwenye majalala, nyumba ya kwanza sijakuta, nyumba ya pili sijakuta, nyumba ya tatu. Na zamani nyumba zilikuwa mbali mbali, sio kama sasa hivi. Ya nikaenda nyumba ya tatu ambapo kuna bibi, na huyo bibi alikuwa ni mchawi pia. Basi nikawa nimekuta ananyoa wajukuu zake. Basi nikasema huyu ndio nichukue nywele za yule binti nitupe. Basi nikakaa pale, yule akanyoa, akawanyoa. Nilisogea, nakumbuka nilisogea nikamsalimia, alafu nikamdanganya kwamba mama amenituma chumvi. Kwa hiyo akawa ameondoka kwenda kunifuatia chumvi. Kwa hiyo pale pale chini nikaokota nywele. Basi nikawa alivyokuja akanipa chumvi, nikaondoka, ile chumvi nikatupa na zile nywele za yule binti nikatupa. Nikaa nimempelekea bibi yangu sasa zile nywele za wale watoto waliokuwa wananyolewa wale. Basi nilipofika kweli alifurahi, akashukuru, akanipa kweli shilingi 50. Afa akanipa tena sijui anipa shilingi 20, sijui shilingi 10, akaniambia hiyo utaenda kula shuleni. Basi mimi nikaondoka zangu nikaenda center nikala miwa, biskuti, bado nyingine zilibaki, nikaenda kutumia shuleni siku iliyofuata. Kwa baada ya siku kadhaa yule binti aliolewa. Ya, sasa baada ya yule binti kuwa ameolewa, jirani, yani sasa kwenye ule mji ambao nilichukua nywele, yule mtoto ambaye nilichukua nywele kichwa chake kilikuwa kikubwa sana, kilivimba.
kilivimba.
Alafu yani muda wote akawa anaangalia juu maskini. Sasa sikuwa na namna, nikasema sasa hamna ujanja, kwa sababu kama yule binti angeweza kufa ilikuwa sio jambo zuri, afu alikuwa ni rafiki yangu, afu sehemu alikuwa anaolewa tena ilikuwa ni jirani kwetu hapo hapo. Kwa unajua zamani watoto walikuwa wanapenda sana sherehe. Sasa kwa nikijua kama akifa hatuchezi pale.
Kwa hiyo ukamuokoa.
Yeye nikamuokoa.
Lakini mwingine akapata madhara.
Yeye akapata madhara, na baada ya kuwa binti ameolewa zilipita kama siku mbili ule mtoto akafariki maskini. Na bahati mbaya nilihudhuria msiba wake. Yaani niliumia sana. Sasa baada ya siku kadhaa bibi aliniita. Kumbuka siku nilikuwa nimetoka, tulikuwa tumetoka kanisani, ilikuwa mwezi wa 12. Sasa tulikuwa mimi nyumbani sisi ni Wasabato. Kwa hiyo tulikuwa na kitu kilikuwa kinaitwa Pathfinder, yani ni kikundi cha vijana kuanzia miaka 10 hadi 14. Kwa hiyo tulikuwa tumeandaa sherehe. Sasa tukaenda huko tulikula pilau, na mimi ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza kula pilau. Sasa
Shika hivi, endelea.
ndio.
Siku ya kwanza kula pilau.
Sasa wakati nimerudi nyumbani, bibi akaniita sasa. Akaniambia, bwana, zile nywele ulizoniletea sio zenyewe. Sasa kwa sababu umejifanya wewe muhuni, sasa mimi ni muhuni zaidi yako.
Akakwambia hivyo.
Nitakuonyesha. Ndio. Basi mimi nimwambia bibi zile nywele alizonipa ndizo nilizokuletea. Akaniambia nywele ulizoniletea ni za mtu mwingine na kaisha kufa, na mimi kuna adhabu nimeshaipewa. Sasa hiyo adhabu mimi sitakubali nikute mimi mwenyewe, lazima itukute wote. Basi nakumbuka baada kama ya siku tatu, siku hiyo nilitoka kuchunga. Ya, sasa wakati tulikuwa tunachunga kule tulikuwa tunacheza mpira, na kuna viatu nilikuwa nimenunua na babangu, kuna viatu vilikuwa vimetoka vilikuwa vinaitwa chachacha. Chachacha ni viatu fulani hivi kama vile vya Wamasai, vile vyeupe vya Wamasai, vile vya plastiki.
Na vijua vimezungushiwa zungushiwa hivi.
Ambavyo chini vina meno meno. Sasa zamani vilikuwa vimetoka, lakini vile viatu vilikuwa vinaitwa, wengine kwa vita chachacha, wengine wanaita batatanga.
Sasa nilikuwa nimenunuliwa hivyo viatu, vilikuwa ni vya plastiki kama sendo fulani hivi, lakini naposema vya Wamasai vyeupe watu wanavielewa. Sasa nilikuwa nimenunuliwa vya design ile rangi nyekundu. Sasa wakati tumeenda kucheza mpira, kuchunga, tunacheza mpira, nikaa nimevitengenezea magoli, yani vyenyewe ndio goli. Lakini baadaye tunakuja kukitafuta kiatu kimoja sikukiona. Sasa jioni nimerudisha ng'ombe, nilikuwa nimezisimamisha nje, nimekaa juu ya mwamba, nyumbani kwa nje kuna mwamba. Babangu mzazi akawa amekuja akaniambia, mbona umevaa kiatu kimoja, kingine kiko wapi? Nikamwambia tulikuwa tunacheza mpira, kiatu nikaa nimetengeneza goli, lakini kwa bahati mbaya baba anakuja kutafuta kiatu sikukiona. Kwa hiyo kimepotea, si ndio hivyo? Nikamwambia ndio hivyo mzee wangu, lakini nisamehe, kesho nitaenda kukitafuta tena kwa sababu giza tayari lilikuwa limeshaingia. Akaniambia subiri, akawa ameokota ukuni. Sasa alivyookota ukuni mimi nikakimbia, akaanza kunikimbiza, nikaa nimekimbilia kwenye shamba la nyumbani hapo hapo la mahindi. Kwa hiyo nikakimbia nikachenga chenga mle, kuna sehemu nikaa nimejibanza, yeye akapitiliza. Kwa hiyo nikakaa mle mpaka giza likaingia. Kulikuwa katikati ya shamba letu kulikuwa na mti mkubwa sana. Kwa hiyo nikaa nimeenda kwenye ule mti nikajilaza pale, na ulikuwa tayari usiku sasa umeshaingia, inaelekea labda kwenye saa tatu au saa 2 hivi. Sasa wakati nimejilaza kwenye ule mti nilishikwa na usingizi mzito sana. Nikapitiwa na usingizi, lakini kwa huko mbele utakuja kufahamu nini kilichotokea. Kwa hiyo hapo mimi nitaeleza kilichonikuta kwenye ule mti. Kwa hiyo mimi nimelala pale, lakini nakuja kushtuka usiku wa manane nimelazwa katikati ya makaburi.